Kama wamekusudia Dr. Mwinyi afanye miradi ndio waseme, wajiandae sana, watachoka kusema, maana miradi hii haitosimama, miradi hii itaendelea, na kila siku inakuja miradi mingine mipya. CCM oye! Hakuna sababu ya kusimama, wala hatuna tunayemhofia, wala hatuna wasiwasi, kwa sababu huyo wa kushindana naye hatumuoni. Hebu niambie, nani umsimamishe akae na Dr. Mwinyi wa kushindana naye? Niambie. CCM oye! Umewaona hao wenyewe watu wa kuungaunga tu hivi, yaani unaungaunga tu hivi. Sasa sijaona mie wa kusimama na Dr. Mwinyi. Hofu yao wanasema, ukiona mgonjwa anapiga kelele ile wakati yuko kwenye chumba cha daktari, ile sindano ile tayari imeingia, ujue dawa imefika ndipo. CCM oye! Sasa bado hii itakuwa kama ile shindano wa farasi, Sinakuwa kubwa kidogo hivi na dawa itakuwa nyingi, dawa inakuja tena. Kwa hiyo hii niwahakikishie, Dr. Mwinyi yuko imara sana sana kabisa. Dr. Samia yuko imara sana, na mimi ndio msaidizi wake wa karibu kabisa. Niwahakikishie azma ya serikali yetu hii ya awamu ya 8, azma ya kiongozi wetu huyu mkuu Dr. Hussein Mwinyi ni mabadiliko makubwa sana ya kiuchumi ndani ya Zanzibar. CCM oye! Na hili wako waliodhani kwamba tusingeweza, lakini kazi hii inavyoendelea, mimi naamini watakuja kujifunza hapa Zanzibar. Leo wakati mwaka huu Januari nilishiriki mimi kwenye uzinduzi, ufunguzi wa shule hii ya mzee wetu Mzee Salim Turki. Nilikuwepo pale. Zile shule kama zile tulifanya ghorofa zilikuwa 9 mwaka huu Januari, na madarasa ya chini kama 1800 plus, karibu ya 2000, mbali ya miradi mingine. Nazungumzia elimu tu. Lakini mara hii tunazo kama hizi, utaratibu wake unaendelea. Tumeanza na 21. CCM oye! Tumetoka 9 tumekuja 21. Nani kama Dr. Mwinyi? Wataweza kweli? Sasa hii ni message tunawapelekea. Miradi mingine inaendelea huko mabarabarani huko sasa hivi ni balaa. Walipiga kelele mwisho wamenyamaza kimya sasa hivi. Wameona namna barabara zinavyojengwa. Sasa tumesema sisi tutajenga na wao tunawakaribisha waendelee kutumia, maana hawana pahala pengine pa kupita. Hizo jeuri, lakini mwisho unapita ile ile. Maana ukipita kwenye gari ilivyotulia kirohoni unamtaja Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi, Dr. Mwinyi. CCM oye! Watafika pahala watazoea tu. Watafika pahala watazoea tu. Mwisho naamini iko siku watasimama hata kwenye majukwaa yao watamtaja Dr. Mwinyi. Na watamtaja kwa wema. Sawa? Sasa hivi kama kidogo hali si nzuri kwao. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, na kuombeni viongozi na wanachama wa jimbo la Mpendae tuendelee kuwa watulivu.